Ukizingatia Feisal ni mchezaji, Feisal ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza katika timu ya Yanga, na hata ukiangalia historia yake Feisal hakuwahi kuwa na matukio ambayo yalikuwa yanamuonyesha kwamba kuna utovu wa nidhamu. Hata kwenye interview ambayo rais wa Yanga alitoka kuzungumzia hivi karibuni katika kipindi hicho hicho cha Power Breakfast, alitoka kuzungumza ya kwamba Feisal ni mchezaji ambaye alikuwa na nidhamu kubwa sana katika timu ya wananchi. Na hichi ambacho kimetokea leo, kile ambacho amekifanya Feisal leo kukizungumza kwa Yanga ya kwamba rais wa Yanga engineer anadharau, hapokei simu zake, lakini hata Gharib GSM naye anadharau, hapokei simu zake. Inaonekana kabisa kuna tatizo. Ukiangalia kile ambacho amekizungumza rais wiki chache zilizopita na hichi ambacho amekizungumza leo Feisal Salum, unaweza ukaona ni kuna kitu gani ambacho kipo. Huyu anakwambia kwamba viongozi wanadharau, lakini kiongozi anakwambia kwamba Feisal hana tatizo, alikuwa na nidhamu sana ndani ya Yanga. Hiki inaonekana ya kwamba huenda kuna kitu ambacho kimejificha pande zote mbili, kila mmoja anaogopa kukiweka wazi, japokuwa Feisal leo ameonyesha kwamba haogopi, ametema cheche kabisa kwamba kuna kitu ambacho dharau kwa viongozi GSM pamoja na rais wa Yanga. Ni kitu ambacho kimemake headline sana kutokana na ni muda mrefu Feisal hakuonekana uwanjani. Feisal hakuonekana akiwa Bennett na wachezaji wenzake wa Yanga wala na viongozi wa Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemake headline sana, lakini pia kime take time kutokana na kile kitu ambacho kipo kwa sasa hivi.
Bado watu wanajaribu kujiuliza kweli aliyoongea Feisal ni uhalisia wa matatizo? Unapata jibu kwamba kweli kuna vitu ambavyo vimejificha. Kwa kuunganisha doti hapo, kuna video ambayo ameweza kuiposti aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara. Design kama ni video ambayo ilikuwa inaongelewa behind the camera kwamba kabla ya kipindi kuanza kwenye Power Breakfast ni mazungumzo ambayo wao walikuwa wanayazungumza. Design kama yeye alichokuwa anakisema Haji Manara ni mafundisho ambayo Feisal Salum alikuwa ameambiwa azungumze kwenye kipindi ambacho kinaenda kufanyika. Tukijaribu kuunganisha matukio yale ambayo ameyazungumza Haji Manara, kile ambacho amekiposti Haji Manara na uhalisia wa picha nzima. Feisal anasema kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya ondoke Yanga kama hana amani, na kubwa zaidi alikuwa na shida ambayo shida ilimpelekea aweze kumtafuta rais wa Yanga Engineer Hersi Said, hakupokea simu. Akaamua aweze kumpigia GSM ambaye ni mdhamini wa klabu ya Yanga, naye hajapokea simu. Lakini kwa ukubwa wa jambo, kujaribu kuangalia kweli Feisal Salum kumpigia mtu simu kutokupokea ndo sababu inakufanya wewe uondoke Yanga. Anasema kama engineer ataondoka Yanga, yeye yupo tayari kurudi, lakini kama engineer akiendelea kusalia, yeye hawezi kurudi Yanga. Maana yake hapa kuna kitu kimejificha. Yaani kwa akili tu ya kawaida huwezi kuamini kweli nina shida, nampigia mtu simu hapokei, ndo sababu inanifanya mimi nikatae kwenda. Jibu kamili huwezi kulipata. Jibu huwezi kulipata na kuchukua sababu ambayo Haji Manara ameiposti, ile minong'ono ambayo ilikuwepo kabla ya kipindi kuanza, moja kwa moja unaunganisha kwamba hapa kuna kitu kimejificha. Mimi binafsi siamini kama kweli Feisal Salum sababu ambayo imemfanya aondoke Yanga ama asiwe na mapenzi ya Yanga ni kupiga tu simu kwa engineer na kutokupokelewa. Wewe unasemaje? Kweli unaamini sababu inaweza kuwa ni hii kweli?
Ukiangalia amekwambia kwamba amepiga simu mara kadhaa, sio mara moja. Amempigia rais wa klabu hakupokea simu, lakini pia akampigia Ghalib GSM hakupokea simu. Lakini nimefuatilia, amesema baada ya matatizo haya yote kuwa makubwa walimpigia rais alimpigia, lakini pia hata GSM alimpigia. Lakini Feisal naye akanyuti, hakupokea ile simu kwa sababu akaona inakuwaje, mimi niliwapigia simu hamkuweza kupokea, lakini nyie mnanipigia mimi niweze kupokea kwa nini? Kwa hiyo Feisal naye akaonyesha na yeye kuvimba, japokuwa hana kitu lakini avimbe. Lakini chengine ambacho unaweza kukiongea hapa, mpira sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa. Mpira umekuwa kama siasa sasa hivi, yani mwenye nguvu kubwa ndio ataweza kukamata mamlaka ya sehemu husika. Kwa hiyo hii inaweza kuifanisha ya kwamba kama siasa ukiangalia ndani yake unaweza ukasema watu wanatumia uongo mwingi, udanganyifu mwingi ili kuaminisha watu yeye yuko sahihi. Feisal anajaribu kuongea kitu chake, lakini upande wa Yanga pia wanajaribu kufanya vitu vyao ili bado waonekane na wao wasafi. Kila sehemu inajisafisha. Ni kwamba hii yote ipo kwa sababu ya biashara ya mpira, fedha ndugu yangu. Watu wanataka kuweka fedha, watu wanataka fedha. Hii ni fedha. Yanga anataka kutoa mzigo, yani Yanga anafosiwa na Feisal atoe mzigo, aongeze mzigo. Lakini viongozi wa Yanga pengine wakiangalia mkataba ambao upo kwa Feisal wanaona bado kwanza. Umeona? Kwa hiyo mpira ni fedha. Feisal anaona muda unaenda, Hapati anachostahili. Kwa hiyo anataka kuupigia viongozi mradi wao wakae mezani wazungumze, lakini uongozi haushiki simu zake, na ndio maana hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kimejitokeza. Huenda mambo yameanzia huko, bwana anapiga simu ili mradi japokuwa mkataba uboreshwe, viongozi haushiki simu, utafanyaje?
Mi naona hapo tatizo sio Feisal, atakuwa labda anashikiwa akili, kwa sababu ukiangalia interview alofanya Engineer Hersi kipindi cha kwanza ameongea vitu tofauti na Feisal ameongea vitu tofauti. Cha kwanza Feisal anataka yeye ajisafishe kwa sababu sasa hivi amechafuka sana. Wananchi wa Yanga na mashabiki wake pia hawataki hata kumsikia huyo Feisal, lakini uongozi wa Yanga pia unatumia lugha tofauti ili mradi kujisafisha. Kwa hiyo tatizo linaonekana sio mdhamini, sio Karibu, bali ni yule ambaye anausajili wachezaji, anahusika kusajili, na mtu ambaye anahusika kusajili wachezaji ni Engineer Hersi, tunamjua, ndio maana ana tatizo hilo. Kusema kwamba kupokea simu ni tatizo, hapana, labda itakuwa kuna shida nyingine ya tofauti. Na kama ukiangalia katika voice ambazo zimevuja muda mfupi uliopita kwa Haji Manara hapa, inaonekana kabisa ni kwamba yeye mwenyewe Feisal anatamani kurudi, sema kwa sababu anaambiwa abaki kwenye msimamo huu, ndio maana anaamua kudinda mpaka hivi. Na hii kuhusu hii mchango mpaka kufungua hizi hapa akaunti ni wanatumia tu njia ili mradi Yanga waweze kuweka mambo yote wazi. Unaonekana kuna tatizo katika uongozi wa Yanga.
Kuna tatizo katika uongozi wa Yanga kama unavyosema, lakini pia hakusita kuwatolea lawama baadhi ya watu ambao anaona wanaharibu status yake na familia yake. Tumeona amekizungumza kitu kwa msemaji wa Yanga Ally Kamwe, kumuita mama yake, kumfananisha mama yake na andazi, akaona Ally Kamwe kama anadharau hivi, anadharau familia yake. Lakini pia tumeona amemtolea povu pia Haji Sunday Manara ya kusema kwamba Haji Sunday Manara amemuita msaliti. Wameona kama mmoja kati ya dharau, mtu ambaye ametoka upande wa pili Simba Sports, kama msaliti anakuja huku anapewa mamlaka tena anamrudishia yeye na kumuita msaliti. Kwa hiyo pia tumeona ametoa malalamishi yake ya kwamba yeye na injinia hawataiva tena na hawezi kurudi Yanga mpaka injinia rais wa Yanga wa sasa hivi aweze kuondoka klabuni hapo. Lakini pia hata Gharib GSM aweze pia kuachana na klabu hiyo, ndio ataweza kurudi Yanga kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hili ni tatizo na issue ni kubwa.
Hili ni tatizo actually, lakini kujaribu kutazama komenti za washabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga, wao wanasema kila panapokuwa pamepangwa mechi kubwa ya Yanga jambo la feli linajitokeza. Mechi ya jambo la mwisho ilikuwa Yanga anapokwenda kucheza mechi dhidi ya Rivers United, kulikuwa na jambo la feli kwenda pale TFF kwenda kulalamika. Lakini hivi karibuni tu Yanga alipokuwa anakwenda kucheza mechi yake ya fainali ya kwanza, jambo la feli limejitokeza. Kwa hiyo bado watu wamebaki njia panda, wafahamu kwamba kweli Feisal yanayotokea ni mipango inakutana na mechi za Yanga, ama ndo tuseme kama mipango kwenye hiyo sauti. Watu wanamshinikiza Feisal, fanya hivi fanya hivi. Kubwa kubwa kabisa hakuna ambaye anafahamu, lakini kama tutakuwa tumepata mwafaka kuzungumza na mtu yeyote kwenye familia ya Feisal, bila shaka mimi niwakumbushe tu wafuatiliaji wa YouTube channel yetu, bila shaka tutawaletea mazungumzo hayo. Tunajaribu kufanya
Na kaka wa Feisal, wanafamilia.
kumtafuta kaka Feisal, kama tunaweza kumpata at least mdogo wake na Feisal ama mama wa Feisal, tuzungumze naye kwa ukaribu, yeye anasemaje kuhusiana na hayo yote ambayo yanaendelea.
Lakini umemuona pia hata rais leo alikuwa hana furaha, alikuwa mnyonge, amekataa hata kuongea na waandishi wa habari kipindi akiwa airport kuelekea pale Algeria kwenye fainali yao nyingine ya pili. Rais amegoma kuongea na waandishi. Inaonekana hii swala la Feisal limemuumiza kweli kweli.
Lakini pia rais, I mean Feisal mwenyewe alisikika akisema yeye hana shida na injinia, shida yake ipo kwa rais. Sasa sijui ni jambo ambalo limeonekana kumnyong'onyesha zaidi rais, maana Feisal alitamka kwa mdomo wake akisema hana shida yoyote na injinia, shida yake ni yeye na rais. Sasa nahisi iko ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kumnyong'onyesha zaidi injinia.
Vitu ambavyo vimehisi zaidi kumnyong'onyesha sana injinia, na ndio maana hata leo alikuwa hayuko kwenye mudi nzuri kuelekea nchini Algeria. Mfuatiliaji wa online TV yetu, unaweza ukaacha komenti yako, usisite kuandika chochote hapo kwa hichi ambacho tumekizungumza, lakini kile ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na Feisal na uongozi wa Yanga pamoja na Yanga, tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili mradi uweze kupata update nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinakuja kuhusiana na vitu mbalimbali vya michezo hapa hapa. Asante.